Bismillah, alhamdulillah, sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Watukufu katika Uislamu, tunaposoma kitabu chetu kitukufu Qur'ani al-Karim inatuambia kuwa qul, sema. Anaambiwa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mimi na wewe tuseme ulimini, lakini tuamini matamshi haya yanayokuja baada ya sema ndani ya nafsi zetu. Qul, sema, naamini ndani ya nafsi yako, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, halitotupata wala kutusibu isipokuwa lile ambalo kwamba lishaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa maulana, yeye subhanahu wa ta'ala ndiyo hafidhuna wa nasiruna, ndiyo mlinzi wetu, ndiye msimamizi wetu na ndiye mwokozi ambaye kwamba atatuokoa sisi na kila aina ya janga. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala basi wamtegemee wale waliokuwa waumini. Hii inatupa sisi imani, inatupa sisi motisha, inatupa sisi moyo kuwa hili lilotusibu sie janga la corona, haya maradhi yaliyoingia, hadha maktubun min indillah min zamanin qadim, jambo hili limeshaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala toka enzi na enzi na enzi. Vile vile tukisoma kwenye Qur'ani al-Karim, Allah subhanahu wa ta'ala sema wama asabakum min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, hamtopatwa na janga la aina yoyote katika ardhi yenu, yani nchi yenu mnazoishi, au katika nafsi zenu, illa fi kitabin min qabli an nabraaha, isipokuwa kishaandikwa kitabuni kabla ya kuumbwa mimi na wewe. Qur'ani inatilia msisitizo, inaendelea kuthibitisha uhakika huu ambao kwamba mimi na wewe tunatakiwa tuuamini ndani ya nafsi zetu kuwa kila kitu kimeshaandikwa juu mbinguni kabla ya wewe wala mimi, kabla hii dunia asasan kuumbwa. Kila mmoja kashaandikiwa balaa lake, ima katika nchi yake, ima katika nafsi yake. Ya Rabbi uliotukuka, tunakuomba utuepushie na mabalaa na matatizo katika nafsi zetu na katika nchi zetu. Watukufu katika Uislamu, maradhi haya ya corona katika baadhi ya miji ya Waislamu au miji ya Kiislamu wameingia katika karantini ngumu ambazo kwamba kuzitekeleza wataingia katika thawabu kubwa sana. Nazo ni zile karantini za kulazimika kukaa katika majumba yao, wanaita alhajru almanzili. Lazima mtu atulizane katika nyumba yake, na hii ni kwa usalama wake yeye kwanza binafsi na usalama wa jamii yote kwa ujumla. Na hii karantini ya kutulizana majumbani haiendi tofauti na mafundisho ya Kiislamu, bali inakwenda sambamba na Uislamu wetu. Lazima tufahamu si ambao kwamba tupo majumbani tumefunga milango yetu, haturuhusiki kutoka nje ijbaran, mishi ikhtiari, tumetakiwa tukae ndani ya majumba yetu lazima, kwa malazimisho tulilolazimishwa na makadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, pili na yale madara wale ambao kwamba wamepewa madaraka katika wenzetu. Na khiari yetu sisi tusingelikaa majumbani, kwani mwanzo tulikuwa tunakaa majumbani, mama yuko kazini, baba yuko kazini, mtoto yuko sokoni, fulani yuko kadha, nyumba inakuwa tupu na shaghala ndo anakuwa ndani. Lakini leo hii kakushanyika baba, kakushanyika mama, amekusanyika watoto na wajukuu wakati mwingine, na shaghala wao naye vivyo yumo ndani. Tutumie muda huu vile vile kukaa majumbani kwa kujikumbusha mambo ya kheri, kwa kusoma vitabu, kwa kutizama vitu ambavyo kwamba vinatutia maendeleo na faida, na kutumia nafasi ya kukaa majumbani kunasihiana yale ambayo kwamba yataleta kheri duniani na huko akherani tunakokwenda. Watukufu katika Uislamu, tuliposema kuwa haya yanakwenda sambamba na Uislamu, kwa sababu Uislamu unasema alwiqayatu khairu min alilaji, kinga ya kujikinga inatangulizwa mbele kuliko hata tiba ambayo kwamba unaitafuta. Ndio maana Uislamu unasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijipeleke kwa mikono yenu katika maangamizi. Inna Allaha kana ghafuran rahima, Allah msamehevu sana mrehemevu sana. Katika aya nyingine Qur'an Karim Allah anasema wala taqtulu anfusakum innahu kana bikum rahima, wala msijiue, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi ni mwingi wa rahma. Allah subhanahu wa ta'ala atakallama an nafsihi, anaizungumza nafsi yake subhanahu kuwa kwetu sisi ni rahimu, mrehemevu sana. Leo watukufu katika Uislamu, hasa katika wale ambao kwamba wapo katika miji yenye karantini ya kuwa huna ruhusa kutoka nje ya nyumba yako, na kitendo cha kutoka nje ya nyumba yako unahesabika taaddaita alqawanin almawjuda fi baladik, unahesabika umekuwa kiuka taratibu za sheria katika mji wako. Naam, watukufu katika Uislamu, wale ambao kwamba wapo katika karantini hii wanalazimika kukaa majumbani, si kwa kuwa wafungwa, bali wapo huru. Wanalazimika lazima wakae majumbani mwao, wasitoke nje, si kwa kuwa katika nchi zao kuna vita, kuna mapigano, kuna marisasi, kuna madababati yanapita, watu wanakufa. Hapana, pana amani, kuna utulivu, amani ipo, utulivu upo, na si kwa kuwa kuna njaa watu hawana pahala pa kutafuta kula. La, mashallah, subhanallah, vyakula vipo, lakini hii ni qadarun maktubun min indi rabbina, hii ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, imeandikwa kabla wewe wala mie kuumbwa. Watukufu katika Uislamu, wasiowapendea kheri Waislamu, Na wasioipendea kheri miji ya Kiislamu wanatamani kila siku basi miji ile ya Kiislamu na Waislamu iangamie, wapate mabalaa, wapate matatizo. Hii ndio umniyat, haya ndio matarajio na matamanio wanaoyatamani wale wasiokuwa Waislamu. Wanasahau kuwa kutuombea sisi mabalaa, kutuombea nchi zetu ziangamie, kutuombea sisi yale mazuri tunayomiliki katika miji yetu na nchi zetu yatuondokee. Hawajui kuwa sisi tupo katika moja ya kheri mbili. Hayo mnayotaka yatutokezee sisi, yakitokezea basi sisi tunaishi moja katika ya hali mbili. Qur'an al-Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kawazungumza watu aina kama hii, sampuli kama hii, ambao kwamba wanawatakia Waislamu mabaya na wanaitakia miji ya Kiislamu mabaya. Qul hal tarabbasuna bina illa ihda alhusnayain. Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazungumza wale waliokuwa makafiri, anawaambia waambieni hao makafiri ambao kwamba wanakutakieni nyinyi mpate mabaya, mpate matatizo, mpate mabalaa, ima nafsi zenu, ima miji yenu. Hal tarabbasuna bina, je, nyinyi mnangojea kwetu sisi mabalaa na matatizo yatufike? Isipokuwa sisi tunangojea illa ihda alhusnayain, moja miongoni mwa kheri mbili, moja miongoni mwa mazuri mawili. Nyinyi mnatuambia sema mabalaa na matatizo, sisi katika mabalaa na matatizo tunapata moja ya kheri mbili. Balaa likitusibu, matatizo yakiingia katika mji wetu, sabarna, tunafanya subra, tunafanya uvumilivu. Fi sabirin bikhair, tunaingia katika watu waliokuwa na subra, mashaallah. Wa inna Allaha ma'a sabirin, na Allah yupo pamoja sambamba kabisa na watu wavumilivu. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin, na Allah anawapa wavumilivu na wenye subra ujira usiokuwa na hisabu. Wachie tuombee mabaya katika miji yetu na katika nafsi zetu, sisi tukifanya subra, fi sabirin bikhair, tunaingia katika watu wenye subra, tupo katika khairi na thawabu, na ujira wetu Qur'an nasema bighairi hisabin, hauna ujira wetu kiwango maalum. Na yakitusibu maradhi tukiyapata, Allah Subhanahu wa ta'ala atuepushe ya Rabbal Alamin, sisi wasemaji na nyinyi wasikilizaji, atuepushe na maradhi hayo. Yakitupata maradhi hayo, shahada, basi sisi tunaingia, tupo katika ushahidi, tumekufa katika sasa na mtu aliyokufa katika vita. Subhanallah, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema at-ta'un shahadatun li ummati, atakayekufa katika maradhi ya mripuko, atakayekufa katika maradhi ya maambukizi, tayari shahada kashaipata. Chukua hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam iliyopokelewa na Imam Bukhari an Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Abu Huraira anasema Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema siku moja akasema, ma ta'udduna minashuhadai fikum, hebu niambieni masahaba zangu, wale mashahidi ambao kwamba wataingia peponi bila ya hisabu ni wepi nyinyi mnawadhania mashahidi? Qalu, sahaba wote wakasema, man qutila fi sabilillahi ya Rasulullah, aliyekufa na akauliwa vitani, huyo ndo shahidi na huyo ndo anaingia peponi. Mtume akasema, idhan ashuhadau la qalilun fi ummati, basi mashahidi katika umma wangu watakuwa kidogo sana. Sahaba wakasema, faman ya Rasulullah, basi ni wepi wengineo, sisi tunamjua ni huyo. Mtume akaanza kuwahesabia, man qutila fi sabilillahi fahuwa shahid, atakayeuliwa vitani basi huyo ni shahidi. Wa man mata fi sabilillahi fahuwa shahid, na atakayekufa kwa homa au kwa malaria au kwa maradhi yoyote, hajenda vitani lakini yupo katika pirika pirika za kujiandaa kuelekea vitani, akafa kwa maradhi, basi huyo vile vile anahesabika shahidi. Kisha akasema wa man mata fi ta'un, na atakayekufa katika maradhi ya mlipuko kama haya corona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya njema mimi pamoja na nyie. Atakayekufa katika maradhi haya anaingia katika grupu la mashahidi. Kisha akamalizia wengine waliobakisha, kalghariqi wal mabtun, aliyekufa katika maji kwa kuzama au ambaye kwamba amekufa katika tumbo la mzee wake, wote wanaingia katika mashahidi. Lakini pointi yetu sisi tunaizingatia ni ipi? At-ta'un, atakayekufa katika maradhi ya mlipuko anahesabika amekufa katika hali ya ushahidi. Watukufu katika Uislamu, watukufu katika Uislamu, wenye karantini ya kukaa majumbani, Subhanahu wa Ta'ala wape subra, awape uvumilivu, lakini wasilalamike, wasisikitike, wasinungunike. Maana la man khaf, tusisikitike, tusinungunike, tusihofie chochote. Almu'min ma yakhaf illa min rabbina, Muislamu haogopi isipokuwa ni muogopa ni mmoja tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala mtukufu aliotukuka. Nakhaf min rabbina shandu yukhawif, tunamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu gani? La nakhafuhu min adhabihi wa min iqabi alla nasi, tunamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaogopa adhabu zake, tunaogopa tusimwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata sisi wanajumuiya ya ALFATAH Charitable Association iliyopo hapa katika mji wa Zanzibar, Tanzania, tumeathirika vile vile na wale ndugu zetu ambao kwamba wamewekewa karantini ya kutotoka majumbani, kwa sababu wachangiaji wetu wengi sana ambao kwamba wanasaidia gurudumu hili la kupeleka kheri kwa Waislamu vijijini na vijijini, hususan katika mwezi ambao kwamba tunao mbele yetu wa Ramadhani. Wengi wao wanatupigia simu, wanatutumia message, wanasema hatuna hata nafasi ya kutoka nje, Ya kwenda angalau kutuma kitu tulete katika miji yenu. Tupo katika hajar almanzili, katika majumba. Hivyo tunaitoa klipu hii na taarifa hii kwa Waislamu wenzetu ambao kwamba wanashirikiana na sisi kama vile watu wa Omani, watu wa Canada na wengineo ambao kwamba wengi wao wanatuma message kutueleza kuwa tupo katika hajri almanzili, tupo katika karantini ya kukaa majumbani, hatuna uwezo wa kufanya chochote. Sisi kama wanajumuiya ya Al-Fatah Charitable Association hatuna la kukwambieni isipokuwa kunyosha mikono juu mbinguni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasallallahu Subhanahu wa Ta'ala anifariji ankum, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuondosheni mabalaa, kuondosheni matatizo, muwe salama usalimini, muweze kuenda na kurudi katika shughuli zenu za kawaida, ili tusaidiane kwa pamoja, wa an nusharika ma'a ba'd fi amali alkhairiyati fi jam'iyatikum alkhairiyya, na ili tupate kushirikiana kwa pamoja katika kupeleka gurudumu la mambo ya kheri katika jumuiya yenu. Ya Rab, tunakuomba uliotukuka utupe sisi afya njema na uwape ndugu zetu vivo afya njema ya Rabbal alamin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.